Mohamed, karibu Mbeya.
Naam. Yes, tumeshafika, tumefika mida saa 1 kama na nusu hivi hapa jijini Mbeya. Tunasema ni Green City, a beautiful city, mji wa kijani, mji ambao umetamalaki bashasha, hali ya hewa sio mbaya, kuna kibaridi cha hapa na pale, upepo. Yeah, we are here. Tumekuja ku show love with our club, kuwapa nguvu klabu yetu, kuwapa nguvu wanajeshi ambao tunatarajia watupiganie katika dakika 90 ndani ya uwanja wao. Tumekuja kamati ya Lomba wamekuja hapa, kuna wakundi wa Terminal Chalinze, kuna watu wamekuja kutoka maeneo tofauti tofauti, Tunduma, Morogoro, Iringa, Dodoma, wako hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu mkubwa, raundi ya 4, mchezo wa NBC Premier League, mchezo ambao utatufanya Simba Sports Club tukae pale kileleni kwenye baridi kabisa pale kwenye high peak of mountain Kilimanjaro pale. Ukizingatia wenzetu jana kule kwenye mashamba ya mpunga mpakatwa na Ihefu, yani timu bora imepakatwa kule mashamba mpunga. Yes, hiyo inatoa nafasi kwa sisi tukishinda leo tuweze kukaa pale kileleni. Binafsi tutakuwa mchezo mgumu, as you know, unajua Tanzania Prison huwa sio wepesi, hasa ambapo wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani. Unajua mpira ambao wanacheza ni mpira wa shingo, mguu wa shingo, mguu wa roho, wanakaba kwa ukania, wako more defensive. Yeah, lakini kutokana na ubora wa kikosi ambacho tunacho, consistency, tuna imani kwamba tutapata matokeo mazuri yatakayotufanya tuondoke na alama 3 hapa jijini Mbeya, kisha hatiba yetu tukaimalizie pale uwanja wa Liti CCM Singida dhidi ya Singida Fountain Gate FC.
Mwenzako anapoharibu ndo nafasi ya wewe unayejifunza kutoka kwa jirani yako kufanya kilicho bora zaidi. Tanzania Prison versus Simba Sports haujawahi kuwa mchezo mgumu, haswa wanapokuwa katika dimba hili hili la Sokoine. Leo mnaingia na approach ipi na ni tahadhari ipi ambayo mnaichukua kuhakikisha kwamba alama tatu mnaondoka nazo na kujihakikishia ile alama ya pale kileleni?
Wow, kama ambavyo nimezungumza before, leo ni mchezo mgumu, sio mchezo mwepesi, na tunaingia kwa umakini wa hali ya juu sana. Kocha Robertinho Vieira, mfumo ambao atakaoingia nao ni mfumo wa 4-4-2, mfumo ambao utamfanya awe more defensive, asifunguke sana na kutegemea mashambulizi ya hapa na pale, mashambulizi ya kushtukiza hasa kwenye maeneo ya kushoto au maeneo ya kulia mwa ushambulizi wa eneo la uwanja. Kwa hiyo Robertinho anajua namna gani ya kucheza na mechi kama hizi ambazo zinahitaji matokeo. Kikubwa sisi tunakwenda kwenye objective football. Mpira ni mchezo ambao unakufanya usiwe na furaha, lakini unaondoka na matokeo uwanjani ambayo yanakufanya uweze kusogea pahala. Wenzetu wamesha drop alama 3 chini, maana yake wanatupa nafasi ya sisi kuifikia kukaa pale kileleni kwa sababu wao tayari wamesha drop. Kwa hiyo binafsi tutatumia kila silaha ambayo tunayo kuhakikisha kwamba tunapata alama 3 dhidi ya hawa wapinzani wagumu Tanzania Prison. Unaona mechi ya mwisho tulicheza hapa dhidi ya hawa wapinzani wetu, mchezo ulikuwa ni mgumu sana, dakika za jioni sana, dakika 85, cross kutoka Shomari Kapombe ikaenda kwa Kibu Denis, Kibu Denga mkandaji kwenye eneo la kushoto akarudisha ndani ya penalty box kwa kichwa, then mtoto wa nyumbani wa wakati huo Jonas Gerard Mkude akaamua kushoti kupiga mpira kuingia wavuni na hatimaye kutuvusha katika kadhia ile.
Jonas,
Kwa hiyo binafsi tunaikumbuka hiyo moment. Mpira ulikuwa ni mgumu, yes, mpira ulikuwa ni wa jihadi, lakini mwisho wa siku tukaondoka na alama 3. Kwa hata leo sio mpira mwepesi, itakuwa ni jihadi kubwa, ni jihadi kubwa ambayo itatufanya tuwe makini kwa kila dakika moja ambayo tunaitumia ndani ya mchezo kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo binafsi tumejipanga kuondoka na magoli 2 na alama 3 ndani ya uwanja huu wa Sokoine jijini Mbeya.
waliokuwa wakiwafanya mzungumze Simba hii haina furaha, Simba ina pressure, Simba hivi, Simba vile, Robertinho boli alitembei. Jana kidogo mambo yakawa ni magumu. Nahisi imewasaidia ninyi kutuliza pressure ndani ya Simba Sports.
Kwanza mimi sijawahi kuzungumza kwamba Simba haina furaha, sijawahi kokote kule, sijawahi kuzungumza. Ni miongoni mwa washabiki ambao sijawahi kuzungumza kwamba Simba hatuna furaha. Hatuna furaha kwa lipi? Kwa sababu michezo mitatu ya NBC Premier League yote tumeshinda, tuna magoli 9, tuko nafasi ile ambayo tupo nafasi ya tatu, ya pili. Then leo ni mchezo wa 4, tunakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison. Matumaini ni makubwa na nafasi ni kubwa dhidi yetu sisi kwa takwimu zilizopo. Kipigo kikubwa ambacho cha mara mwisho tumemshushia Tanzania Prison ilikuwa ni pale Benjamin Mkapa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka jana, tulimpiga 7-1. Wale ambao walikuwa wanasema Simba haina furaha, sio Simba, ni wale Simba ambao ni Yanga, ni Simba Yanga, unaelewa vizuri?
Yaani wanasema Simba tuna furaha wakati tumetoka kushinda goli 3 dhidi ya Coastal Union. How comes unakosa furaha? Unasema Simba haina furaha, inaongoza ina magoli 9.9. Simba haina furaha, imequalify group stage unbeaten. Simba haina furaha, tuna kikombe cha Ngao ya Jamii kiko kabatini. Unasemaje Simba haina furaha? Kwa hiyo binafsi ukiwasikiliza hoja zao hazina mashiko na sio hoja za msingi, sio hoja za mpira. Wao wale ambao walisema wana furaha jana, umeona pale wakiteseka kwenye uwanja wa Mbarali pale kwenye mashamba Majaruba Mpunga, wamepigwa goli 2 kama watoto. Yaani jamaa amegeuzwa kama chapati kwenye kikaango. Yaani amegeuzwa jinsi anavyotaka akakungutwa. Na umeona jinsi ambavyo wao wenyewe wanasema bora tucheze kama Simba, mpira mbovu lakini tupate matokeo. Kwa hiyo wamegeukia kwa upande wetu. Kwa hiyo binafsi niseme kwanza, sisi hatuna kadhia kwamba Simba haichezi vizuri. Simba inacheza vizuri na tuna furaha, tuna imani na Robertinho, tuna imani na benchi la ufundi iliyopo, tuna imani na wachezaji wetu ambao tunao, tuna imani na uongozi wetu, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutaweza kuchukua ubingwa wa ligi NBC Premier League mwaka huu, kombe la FA, lakini pia kufika nusu finali ya CAF Champions League kama ambavyo tumejipangia kama timu.
Ukiweka mbali ushabiki, twende kwa jicho la kifootball, la kisoka.
Yes.
Unafikiri jana rotation ilimuathiri mwalimu au ni kwamba timu ilikuwa na siku mbaya, kikosi kilikuwa kina siku mbaya kazini?
Hapana, walizidiwa tactically. Unajua Ihefu FC ukiangalia walikuwa wamekamilika kila idara, walikuwa wako bora in each section. Ukiangalia kuna eneo la defensive, maana yake kuna eneo la ulinzi, mstari wao wa mwisho walikuwa very more compact. Angalia eneo lao la kiungo, angalia kuna eneo lao la ushambuliaji kuna pesa ya kushoto na kulia. Very fantastic. Angalia washambuliaji wao, maana yake Chazi Lamfia, unaona vizuri. Mwangalie mtu kama Lemi Kisu amekuwa ni bora kila uchao, ni mmoja wa washambuliaji ambao wamekuwa wanafaa vizuri sana tangu wameingia na kikosi cha Tanzania Prison. Kwa hiyo kimbinu Abubakar Katwila alimzidi kocha Gamondi. Unajua ukizidiwa tactical maana yake unakuwa ni underdog ndani ya uwanja, unakuwa ni mtumwa. Unaona pamoja na kufanya rotation ya wachezaji 8, lakini bado half time akaamua kuwaingiza wachezaji wake kikosi cha kwanza. Stefan Aziz Ki aliingia, Max Nzengeli pia pamoja na wengine wote waliingia, lakini still alishindwa kupata matokeo chanya kwa sababu tayari hawa Ihefu walikuwa wameshawa master kimbinu kikosi cha Gamondi. Kwa hiyo binafsi walikuwa wanacheza kama underdog ndani ya mpira wa miguu. Na kuambia kiufundi kwa mechi ya jana ambavyo Yanga alikuwa anacheza na jinsi ambavyo Ihefu walikuwa wanacheza, hata ungewapa wiki nzima wakacheza bado still Yanga angefungwa kwa sababu tayari alishazidiwa kimbinu. Wewe unacheza more defensive kwenye mechi, kwenye uwanja kama pale Highland Distance. Unajua kabisa Ihefu ni wazuri kwenda kukaba, wanakaba wote na wanashambulia kwa pamoja. Alafu kuna wakati wanatengeneza shape ya 4-1 4-1, wanabakiza kiungo mmoja katikati kwenye eneo la ulinzi. Nyuma wanakuwa back four ambayo ikiongozwa na Juma Nyoso. Kwa hiyo binafsi walikuwa wazuri kwenye mbinu, ndio maana unaona Yanga muda wote kwa palikuwa pumzi ya moto. First half unaona ball possession ilikuwa asilimia 56 kwa Ihefu, asilimia 44 kwa Yanga. Maana yake Ihefu alikuwa ni bora zaidi kuliko hao unaozungumzia Yanga. Second half unaona ball possession ilikuwa kwa 57 kwa 43 dhidi ya Yanga. Maana yake Ihefu alikuwa bora zaidi ya Yanga. Kwa hiyo binafsi Yanga alizidiwa kimbinu, na wakati mwingine timu nzuri huwa inazidiwa mbinu na timu ya kawaida. Kwa hiyo nakupa mfano, angalia juzi Man City imefungwa timu ya kawaida dogo tu, imepigwa bao 2-1. Kwa sababu gani? Ni tactical. Mtu amekuzidi kwenye ufundi, mtu akikuzidi kwenye eneo la ufundi, no way utapindua hapo. Kila ukijaa unaingia na mfumo wake na hatimaye ukachukua goli 2, gongo 2 na kwa moja wameondoka. Kwa hiyo binafsi hata Ihefu wangecheza leo tena na Yanga kwa staili ile ile, bado Yanga angefungwa na asingepata matokeo.
Neno lako sasa kwa mashabiki kuelekea mchezo wa leo.
Yes, mashabiki wa Simba waje kwa wingi hapa uwanja Sokoine jijini Mbeya. Watu wa kutoka Kyela pale, kutoka Tukuyu, Iringa, Mafinga, Tunduma na maeneo ya jirani waweze kufika hapa saa 10 waione Simba yao, waje kushabikia Simba yao hapa. Hii ndio timu inawakilisha Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Timu namba 9 barani Afrika kwa ubora. Waje waione Simba yao imekuja hapa, tuchezane kwa wingi, tuipe support Simba na hatimaye tuondoke na alama 3 na magoli 2 katika uwanja huu mgumu ambao tunajua inapokutana mechi ya Simba na Prison huwa ni patashika, nguo kuchanika, lakini sisi kama timu bora tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama 3 katika uwanja huu wa ugenini.